Na msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, ni siku nyingine tena tunakutana kwenye Pata Ufahamu. Ni siku ya Jumatatu nzuri, naamini pia ni kibali ambacho Mungu ametupa ili tuweze kupata maneno mazuri ambayo yatajenga roho zetu, lakini pia na miili yetu, ili basi tuendelee kufanya mambo mbalimbali ambayo Mungu ameyakusudia sisi tuyafanye hapa duniani. Na leo tunapata ufahamu kuhusu mpenyo wa kuinuliwa kiuchumi. Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amina, amina. Na mshukuru baba yangu na Mungu wangu ambaye ameweza kunipa kibali siku ya leo, maana mimi ni mwanaye, mtoto wake. Amenifanya kuwa chombo chake cha kufikisha milima, na natumika kwenye nafasi yangu au kwenye zamu yangu. Basi twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali hicho ambacho Bwana ameweza kunipatia, na pia wewe mpendwa msikilizaji wangu popote pale ulipo, na wewe utavuna kila ambacho Bwana amenishirikisha nami nikushirikishe, ili uweze kupata mkate wako. Wa mbinguni anasema utupe leo riziki yetu ya kila siku. Leo tunapewa riziki asubuhi ya leo. Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, ninakurudishia heshima na utukufu na adhama, kwa kuwa wewe ni Mungu wa wote wenye mwili wanaolicha jina lako. Umenifanya kuwa chombo cha kufikisha milima, umenifanya kuwa chombo cha haki, cha kutangaza wema wako na uaminifu, sifa zako, jina lako na habari njema kwa mataifa, na kila ulimi na kila goti lipigwe na kukiri mbele zako, e Bwana wa majeshi. Na nuru ya Kristo ikaendelee kuwaangazia Watanzania na walio Urusi, China, India, Japani, Sri Lanka, mataifa yote, Korea Kusini na Kaskazini, Marekani, Brazil, Ecuador, Jamaica, Uingereza na visiwa vya Scandinavia, pote duniani na Afrika kote, jina lako lizidi kutukuzwa na sauti hii ikasikike kila mahali ambako masikio ya rohoni yako wazi na masikio ya nyama yako wazi yanasikia. Baba, ninaomba uniwezeshe katika kufafanusha maneno haya, watu wako wapate ufahamu, maarifa na uelewa, ili wajue haki zao zimejificha wapi. Asante Roho Mtakatifu. Amina. Leo tutakuwa na somo kuhusu kuinuliwa kiuchumi. Kuinuliwa, mpenyo wa kuinuliwa kiuchumi. Jana tulikuwa na somo linalosema kuinuliwa kupitia uaminifu wako. Mungu anaangalia uaminifu wa mtu, anamuinua, na nilisema anachokiangalia sio elimu yako, sio uwezo ulio nao, sio ubaba wako, ni uaminifu wako katika kila sehemu au kila nafasi. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, alikuwa akinisimulia habari za mambo yake ambayo Mungu amempa maono na hivi, analalamika juu ya mali, amepata mali, fedha zinaisha. Nikamwambia Mungu anatoa kwa majira yake au kwa nyakati zake, na pia lazima ujue kitu gani Mungu alikuambia juu ya hizo mali unazochuma. Kila mtu Mungu anamwambia katika roho kwamba pengine atakupa ujanani, atakupa uzeeni, katika utu uzima, katika umri mkamilifu na kadhalika. Kwa hiyo wewe ni kukaa kwenye nafasi yako, ukiendelea kufanya majukumu yako bila kuangalia kile ulicho nacho au ulichokipoteza, unamwangalia Mungu. Sasa mpenyo maana yake nini? Tunaposema mpenyo, maana yake ni kupenya, kupita kwenye nafasi pengine iliyokuwa imefungwa au imezibwa, Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa breakthrough. Breakthrough, yani una break alafu unapita. Ndio maana ya mpenyo. Tunapozungumzia mpenyo wa kiuchumi, tunaangalia wale watangulizi waliwezaje kupata mpenyo wa kiuchumi, na kwa nini leo kuna watu ambao wamepata mpenyo wa kiuchumi, wanamiliki mali, wanamiliki fedha na kadhalika. Kwa nini sisi wana wa Mungu tumeshindwa kupata mpenyo wa kuinuliwa kiuchumi? Kwa nini? Je, Mungu anatuchukia? Jibu ni hapana. Wewe ndiye muhusika wa kusababisha mpenyo huo wa kuinuliwa kiuchumi. Wewe ndiye muhusika wa kusababisha mpenyo wako wa kiuchumi. Wengine wanakesha makanisani, kwenye mikesha, wanafunga na kuomba, wanaenda milimani kwenda kumuuliza Mungu juu ya hatima zao za kiuchumi. Mungu anawashangaa. Tukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22 kuanzia mstari wa 11 na 13, tunaona Mungu akimuinua Ibrahimu, lakini ilipaswa asikie kila ambacho Mungu amemwagiza. Watu wengi hatupendi kusikia. Lazima usikie kile Mungu anakuagiza. Na nimesema Mungu anapenda kutoa maelekezo kwa watu. Anapoagiza, lile agizo likitiiwa, yani ukitii lile agizo, basi na maelekezo yaliyoko kwenye lile agizo yatakusaidia wewe kuinuliwa. Utii ni kitu cha muhimu sana. Twende tusome kwanza kitabu cha Mwanzo sura ya 22, tuone mifano. Ibrahimu aliwezaje kupata mpenyo wa kuinuliwa kiuchumi? Tutakuja na watu wengine. Yesu aliagiza nini kwenye Injili? Na tutarudi tena kitabu cha Mwanzo huko tuone mambo gani ambayo Mungu alikuwa akiyasema kwa watu ambao walikuja kuwa matajiri, waliomiliki mali, waliomiliki watumwa na kadhalika. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 11. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa nimejua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukumzuilia mwanao wa pekee, hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Na ukiendelea ule mstari wa 14, Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Ire au Jehova Jire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana inapatikana. Anayetoa mali ni nani? Ni nguvu zetu tunazozitumia. Na ukirudi kwenye context ya mwandishi anayeelezea habari za Ibrahimu na yale ambayo aliyaona au yalimtokea, Mungu alimuagiza Ibrahimu kwamba mtoe mwanawe Isaka aliyetoka viunoni mwake kama sadaka ya kuteketezwa, kama mfano wa Kristo alivyotolewa sadaka kwa ajili yetu. Na tunaona Ibrahimu wakati anataka kutekeleza yale maagizo. Unajua kuna utekelezaji wa yale maagizo. Mungu akamwambia, usimnyoshee mtoto wako mkono.
Maanake asimuue wala asimchinje. Akainua macho yake akatazama, akaona mwana kondoo mume akiwa amefungwa kwenye vichaka, au pembe yake au pembe zake zimeshikwa na vichaka. Akaenda akamtoa akamchinja. Ndipo akapaita mahali pale, katika mlima wa Bwana inapatikana, Jehova Jireh. Kwa hivyo sisi tunahitaji kusikiliza na kusikia kila ambacho Mungu anatuelekeza au anatuonesha. Ukisoma Biblia imeandikwa katika hali ya mafumbo, lakini inahitaji discernment, yaani ule utambuzi wa kifikra, kiroho, uweze kujua tafsiri ya sauti ya Mungu inaeleza nini au inataka nini. Bila kuwa na discernment spirit, lazima tuwe na roho wa kutambua, kumaizi, kujua kitu gani Mungu amesema na kutuelekeza twende wapi. Unajua kuna vitu ambavyo Mungu anatuelekeza tuvifanye, lakini tunashindwa kuwa watii. Tunakimbizana na vitu, tunakimbizana na mali, kumbe Mungu hajakupa maelekezo ya kufanya hivyo vitu unavyovifanya. Kwa hivyo mpenyo wa kuinuliwa kwako kiimani, kimwili na hata kiuchumi uko ndani ya uwezo wako. Na ndio maana nimesema ni lazima usikilize na kusikia maagizo, na hayo maagizo yana maelekezo, kama ambavyo tunamuona baba yetu wa imani Ibrahimu anapewa maagizo: usimchinje, usimnyoshee mkono. Unaona? Na bado Mungu hajamwambia kwamba nitakupa mwana kondoo mbadala. Alimuita Ibrahimu, Ibrahimu akasikia. Na aliposikia akainua macho yake kutazama ni wapi sauti inakotoka, na alipoiona ile sauti akamuona mwana kondoo mume akiwa amekamatwa kwenye vichaka. Nini unachoamini leo juu ya Mungu unayemwamini? Nini unachoomba, na zaidi ya nini unachokiomba kwa Mungu? Nini unachofanya kwa Bwana ili aweze kukuinua? Jana tulikuwa na somo zuri, kuinuliwa kupitia uaminifu wako. Watu wengi sio waaminifu. Tunapozungumzia uaminifu, si kwa sababu umetembea wa mtu, umetembea na mke wa mtu, umefanyaje. Hatuzungumzii juu ya uaminifu wa jinsi hiyo. Tunazungumzia hali yako ya kusikia kile ambacho Mungu amekuagiza utekeleze. Maelekezo yaliyoko kwenye maagizo hayo umeyafanya. Watu wengi tumezoea kulia, kulalama, kulalamika juu ya hali ngumu ya maisha, na tunasema uchumi ni mbaya. Lakini utashangaa kuna wengine wanajenga, kuna wengine wananunua magari. Mimi nimekuwa Dar es Salaam, sijawahi kuona mji haujengwi. Kila siku unajengwa. Bandari imejaa magari kutoka Japani, nchi zote za Asia, kutoka Ulaya, yanakuja Tanzania, mengine yanakwenda Kongo, Rwanda na Burundi na Uganda. Sijawahi kuona hata mji wa Kahama umeacha kujengwa. Kila unapopita unakuta watu wanajenga, watoto wanaenda shule, wanaoa na kuolewa, shughuli mbalimbali za kimaisha zinaendelea. Hakuna mahali ambako watu walikaa wakasimama wakasubiri labda siku ya kesho ndio waweze kula au kunywa. Majiko yanawaka moto kila siku, watu wanapika. Masokoni watu hawaingii na kutoka. Kwa nini shughuli za kimaisha zinaendelea kuwepo? Kwa nini kuna watu, hasa watu waliookoka, wengi wananung'unikia hali ya maisha? Wanasema maisha magumu, hali ngumu ya kiuchumi.
Kwa nini? Nimeuliza hivi, nini unachokiamini na nini unachokiomba na zaidi ya nini unachokifanya kwa Bwana ili aweze kukuinua? Hata watu wa dunia ambao tunawaita watenda dhambi au tunawaita watu wa mataifa ambao hawana Kristo, wanafanikiwa, wanainuliwa. Kwa hiyo Mungu hana choyo wala hana upendeleo. Sisi tunabaki makanisani tunalia, wenzetu wana struggle, wanapambana, wanaenda kwenye shughuli zao, wanakuwa waaminifu kwenye shughuli zao, na miungu yao pia wanaitolea na sadaka, miungu yao pia wanaiabudu. Na Mungu yeye hawezi kuwazuia, na wanafanikiwa kwa njia hiyo, ingawa wanaabudu miungu au wanaabudu vitu vingine, lakini bado Mungu anakutaka wewe ufuate maelekezo yake, ufuate maagizo yake, utii sauti yake, kila ambacho anasema. Nimekuwa nikipata malalamiko mengi, baba, mbona mimi sifanikiwi? Sadaka natoa, fungu la kumi natoa, kanisani nahudhuria, maombi nakuja, na kadhalika na kadhalika, mbona vitu vyangu havifanikiwi? Kwa hivyo usikalie kulalamika, kulia na kushinda kwenye nyumba za ibada eti unataka uchumi wako utengamae. Uchumi hautengamai kwa sababu unaomba. Inategemea jinsi ulivyosikia maelekezo. Kila unachokifanya lazima kiwe na sauti ya Mungu inayokutuma ufanye au inayoagiza ufanye hicho. Ukisikia unafanikiwa. Na hata ukirudi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anawaambia Israeli kipindi kile, mtakaposikia sauti ya Bwana Mungu wenu na kuyafanya yale niliyoamuru kwa bidii, ndipo. Yaani unaposikia ukafanya kwa bidii, ndipo baraka zinakuovertake, baraka zinakujilia na kukupata kila mahali utakapokuwa. Maana yake ziko baraka nyingi. Ziko baraka za kazini, baraka za nyumbani, baraka za mjini, baraka za mashambani, baraka za na kadhalika. Unaona? Kwa hivyo ulisikia nini? Unasikia nini mpaka sasa? Kama usikii alafu unafanya, unatafuta, unarudi mikono mitupu. Hata wanafunzi wa Yesu kuna kipindi walitoka wakaenda kuvua samaki bila kufuata maelekezo wala maagizo, wakaenda kuvua samaki wakarudi mikono mitupu. Na ndio maana Mtume Petro anamwambia Bwana, usiku kucha tumekesha bure. Kuna watu wanakesha bure. Hata Zaburi inasema 127, Bwana asipoujenga mji, waujengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Wanafanya kazi bure, wanakesha bure. Kwa tumekuwa watu wa kukesha bure, kufanya kazi bure. Hatuwezi kupata kitu kama hatujasikia maelezo. Sisi humu kuna vitu hapa lazima ufuate maelekezo ya mtengenezaji wa kompyuta, Microsoft na kadhalika. Na hata kufunga hii mic inahitaji maelekezo. Huwezi kufika tu kafunga funga, haitawaka. Lazima ufuate maelekezo. Na watu wengi wamekaa kulia, wanasema hali ngumu ya kimaisha, uchumi mbaya na kadhalika. Wanaomba lakini hawapokei. Tumekuwa na waombaji wengi, mimi wanawaita ombaomba. Tusiwe ombaomba, na Mungu haongozi ombaomba. Mungu hana ombaomba. Mungu ana wana wanaojitambua, wanaojielewa kwamba sisi ni wana. Wanapenda sana kuuliza. Uliwahi kuona mtoto yupi baba yake ni kiongozi au ni tajiri analala njaa, au anakosa mavazi, au anakosa pa kulala? Mtoto wa tajiri hawazi nitakula nini, si vipo? Sasa kama sisi baba yetu ni Mungu ambaye ni tajiri, ambaye alitupenda, yani yeye ni upendo, Hata kama wewe zamani ulikuwa ni mtenda dhambi, ulikuwa muuaji, ulikuwa katili, lakini leo baada ya kumkiri Yesu umeingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Maana yake sisi tunaingizwa. Hata ukisoma kitabu cha Wakolosai wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 10, naye alituokoa na kutuingiza. Kwa hiyo tunaingizwa. Hakuna mtu anayejipeleka. Hata mwanamke aolewi kwa kujipeleka kwa mume. Anatafutwa, anafanywa. Sisi tumefanyika. Hata imekuwa mtu akiwa ndani akisema amekuwa kiumbe kipya, Mungu anamfanya kuwa kiumbe kipya. Anapofanyika kuwa kiumbe kipya, anamfanya sharpen, anamsharpen, anamfanya kuwa mkali kama kisu kikali cha kukatia. Ni kweli tunaweza tukawa na mapungufu katika maisha. Hayo ndio maisha ya kila mtu. Huwezi ukapata kila kitu, na utimilifu wa Mungu unatimilika kwenye kuongezewa, kwa sababu wewe unatii maagizo ya Mungu, alafu Mungu anakufanikisha. Usikalie kulia, usikalie kulalamika, usiombe maombi ya ombaomba, ya kuomba vitu. Yatosha kuomba vitu. Ukishamjua baba yako uhitaji kukaa unamuombaomba. Yesu anaposema ombeni bila kukoma, hamaanishi kwamba tukae tunaomba vitu vile vile. Unaomba mavazi, unaomba nguo, unaomba chakula, unaomba watoto wangu hawana school fees. Inategemea misingi gani ambayo wewe umeisimamia. Kwa nini hakuna ule mwendelezo wa mapato? Kwa nini una mwendelezo wa kile unachokifanya? Hujafuata maelekezo. Watu wengi wanaomba lakini hawapokei kwa sababu wenyewe wanafunga uchumi wao, wanafunga milango yao. Unapoomba vibaya na unapofunga vibaya, unafunga milango yako ambayo ndio upenyo wako kwa ajili ya kuinuliwa na kubarikiwa. Unawezaje kufunga milango yako ya upenyo wa kuinuliwa? Unaomba vibaya. Hata Mtume Yakobo anasema mwaomba vibaya. Watu wengi wanaomba vibaya. Mimi nilikuwa madhabahuni, nikawa naangalia mahitaji ya huduma, madeni, ujenzi, uhitaji wa watu. Mimi kama mimi ninawiwa kuona watu Mungu akiwafungulia milango, wakifanikiwa, wakibarikiwa, maana yake watambariki Mungu pia. Nikawa nasema mimi Mungu akinipa uwezo juu ya haya ambayo ninayaona kama mahitaji ya lazima ya huduma, nikaanza kupewa bajeti pale. Mungu atakaponipa fedha, nini nitakachokifanya? Nitafanya hiki na hiki na hiki. Unasikiliza maelekezo juu ya kazi ya Mungu ya ufalme. Kwa hiyo hatutafuti fedha kwa ajili ya sisi tule, tunywe, tujenge. Kujenga ni ziada, kula ni ziada, lakini ufalme wa Mungu ukijengwa. Kwa hiyo unapotengeneza bajeti ukiwa madhabahuni, au Mungu anapokusemesha ukiwa madhabahuni, lazima akuoneshe mahitaji yake yanayohusiana na huduma yake, yanayohusiana na kazi yake, yanayohusiana na ufalme wake. Utasema kwani wote lazima tuwaze habari za ufalme wa Mungu? Lazima tuwe na bajeti ya nyumba ya Mungu? Ni lazima. Yani kama wewe una bajeti kwa ajili ya kuendeleza ule ufalme wa Mungu, lazima utakuwa na uhitaji tu kila siku. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Mithali linasema anayezuia pasipo haki huishia uhitaji. Kwa hivyo kuzuia vitu ambavyo sio vyako utaishia uhitaji. Na ndio maana tunakuta watu ni wahitaji, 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 wahitaji. Wahitaji wa chakula, wahitaji wa mavazi, wahitaji wa kila kitu.
Kwa sababu wanazuia pasipo haki. Kuna watu ambao hata Mungu hawamuwazi juu ya yale wanayoyafanya. Tulipokuwa tunafundishwa jana juu ya uwakili wa mali za ufalme wa Mungu au uwakili wa rasilimali za Mungu. Unaona, lazima katika bajeti yako, shughuli zako zote unazofanya, kwamba Mungu atakaponipa, kwa mfano nimeenda mgodini kuchimba dhahabu, umekuja umefanikiwa, umepata labda kilo moja ya dhahabu. Kilo moja ya dhahabu tusichukulie mfano labda milioni 100 au milioni 200 mfano. Unasema mimi milioni 100 hii au 50 naipeleka kwenye nyumba ya Mungu, naipeleka kwenye ufalme wa Mungu. Lakini ukisema mimi nitaenda nitoe milioni 10, ninabaki mimi na milioni 190, iko shida. Hizo pesa zitaisha, utabaki na uhitaji, utakuwa na madeni na hatimaye utafilisika. Kitu ambacho unaweza ukafanikiwa, labda utajenga kanyumba, utanunua gari. Kujenga nyumba sio mafanikio. Nakwambia hivi, kujenga nyumba sio mafanikio. Mafanikio ni kumjua Mungu aliyekuinua, ni kumjua Mungu anayekupenda, anayekulinda, anayekutunza na anayekupa haki zako za kuwa mzaliwa katika ufalme wa Mungu au kuitwa mwana wa Mungu, anayekupa kibali katika kila eneo unaloliishi. Ukisoma maandiko ambayo nimeonesha kwenye kitabu cha Mwanzo, labda turudi kitabu cha Mwanzo sura 18, tuone hapa sura 18 mstari wa pili, mstari wa kumi na, sorry, mstari wa 12. Turudi tena kwa Ibrahimu. Tuanze mstari wa 9. Wakamwambia, yuwapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwepo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha ya bwana wangu mzee. Umeona? Kwa hivyo tunaona Mungu anawabariki Ibrahimu na Sara katika umri wa uzee. Kuna watu wengine wanadhani labda kupata mali ni wakati wa ujana. Mimi nataka labda nikupe ushuhuda. Nimetafuta mali nikiwa mdogo mdogo sana, lakini vitu vyote ambavyo nimevipata kwenye umri ule wa ujana, maana yanaitwa ujana maji ya moto, sina hata kimoja, sina. Vyote hivyo viliisha. Lakini unatakiwa utulie, umsikilize Mungu katika umri gani uliopo sasa, ili Mungu aseme kwa majira yake au kwa nyakati zake aweze kukubariki. Huu ni mifano tu. Twende kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu ambaye Yakobo, mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Huyu ni Yesu amekufa, amezikwa kaburini. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kusemezana wao kwa wao, ni nani atakayeliviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipopatazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu.
Naye akawaambia, msistajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayuko hapa, patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambia wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na mshangao, wala hawakuwaambia watu, hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo. Pepo saba. Mpenyo wa kuinuliwa inategemea na jinsi ulivyosikia na maelekezo au nini ambacho Mungu alikuelekeza. Angalia huyu Magdalena, Mariamu Magdalena aliwashauri wenzake waende kumtafuta Yesu wampake mafuta akiwa kaburini ili asioze. Maana ilikuwa ni desturi ya Wayahudi kupaka marehemu ili wasioze. Na Yesu baada ya kufufuka akamtokea huyo Mariamu Magdalena. Iko gharama, na ndio maana hapa nimesema nini unachofanya kwa Bwana ili akuinue. Watu wengi hawajajua ni njia gani wanaweza kuzitumia ili Mungu aweze kuwainua au Bwana aweze kuwainua. Tukirudi kwa Ibrahimu, tunaona ya kwamba Ibrahimu aliamini kile ambacho alimwambia ya kwamba iko siku atakuwa ni baba wa mataifa mengi. Aliamini, na kwa kuwa aliamini ilitimia. Ndio maana nimetangulia kwamba nini ulichokisikia, kile cha kwanza ambacho Bwana alisema na wewe. Kama mimi Bwana alisema na mimi hata nipa mali wakati wa ujana. Nimetafuta mali wakati wa ujana, lakini zote zili diminish, ziliisha, ziliperish, vitu vyote viliondoka. Nikaanza upya. Na katika kuanza upya nilianza kwa makosa, nikidhani zile juhudi, akili, nguvu nilizokuwa nazo zinaweza zikaniletea utajiri. Lakini unafika wakati Bwana anaendelea kukuambia sitakupa mali wakati wa ujana. Kwa nini? Anajua akili za ujana haziwezi kumpendeza Mungu, na wala huwezi kujali akili yako, nguvu zako, elimu ulionayo na yale unayoyafanya kuwafurahisha watu au kuwapendeza watu. Kwa hiyo tunaona hapa baba wa imani aliamini kile alichosikia, alichoambiwa. Watu wengi hawaamini vile walivyoambiwa au walivyosikia, wakatembea navyo. Tunamuona mama yetu Sara alikwisha kata tamaa, na wewe pengine umekwisha kata tamaa, na anasema itakuwaje nipate raha katika umri huu wa uzee? Bwana alimkumbuka Sara, Bwana alimkumbuka Ibrahimu. Haijalishi una muda gani na umri gani ulionao, usijiangalie wewe, bali anayekuangalia ni Mungu. Yeye ndiye mwanzishaji na ni mkamilishaji wa kile ambacho yeye alikusudia kije kwako kwa sababu ya kuleta utukufu wa Mungu. Na tunamuona Sara akizungumza kwamba mimi katika hali hii ya uwajuza, uzee, miaka 75 sio mchezo, unakuwa mfu kabisa. Alitumia akili yake, alikuwa amekata tamaa. Na wako watu ambao wamekata tamaa, wametumia akili zao zimegota. Na hata Bwana aliposema pamoja na naye, aliposema kwa sauti kabisa ya kusikika kwa masikio ya nyama, mwakani majira kama haya utapata mtoto. Huyu mama alicheka, Alijua fika haiwezekani. Na wako watu ambao wanasema haiwezekani. Hivi mimi na miaka 39, 40 naweza nikapata mtoto? Tuna mifano mingi ya watu ambao wamepata watoto kwenye umri wa miaka 45. 45 kabisa, tena ana watoto zaidi ya watatu. Kama tujuavyo, kila mlango una funguo zake. Niliwahi kufundisha hivi, mlango wa kabati haufungui mlango. Funguo za kabati hazifungui sanduku. Na kila mtu ana password yake. Kuna pattern, kuna pin. Unaona? Sasa hivi vitu usipokuwa mwangalifu, unaweza ukawa unajilaumu, unalaumu watu, unamlaumu Mungu, unalalamika, unalia, lakini hujui password yako ya kufungulia hiyo milango ambayo Bwana ameweka mbele yako. Milango ya kuinuliwa ina funguo zake. Mafanikio yako ndiyo yatakayokupa mpenyo wa kuinuliwa. Utakapoweza kufungua kwa kutumia password uliopewa na Mungu. Mimi nimepewa password yangu, na hiyo password nikifungua, definitely mafanikio yangu ndiyo yatakayonipa mpenyo wa kuinuliwa. Kama wewe hutumii neno siri, ukikosea wanafunga sim card yako mpaka uweke PUK. Ukishaweka ile PUK namba, mfumo ule unakufungulia sim card yako. Sijui mnanielewa. Sasa watu wengi wamekosea kufungua milango ya mpenyo. Unaweka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anakuambia imebaki moja. Unakosea, wanafunga. Sasa namna ya kupata PUK. Usipoweka PUK, kadi yako inafungwa, na watu wengi wamefungiwa kwa sababu wameomba, wamelalama, wamefunga wenyewe kwa kukosea neno siri. Mungu atusaidie. Kila mlango una funguo zake kama nilivyosema. Vivyo hivyo mlango wa kuinuliwa kwako au mafanikio yako ndio mpenyo wako wa kuinuliwa. Tumesema mwezi huu ni mwezi wa kurejesha mateka. Nini maana ya kurejesha? Maana yake lazima tusikie kila neno linalotoka kwenye pumzi ya kinywa cha Mungu lina maana, ndiyo password yako. Sisi tu kila mwezi una password yetu ya kutembea. Ukikosea hapo ukachengesha, huwezi kufungua mlango. Huwezi kufungua mlango. Nataka nikwambie, huwezi kufungua mlango. Wachungaji, msitese watu kwa kuwafungisha wakalala njaa wakashindishwa njaa, mkadhani ndio yatakuwa mafanikio yao. La hasha. Ni lazima wajue kanuni, principles ambazo Mungu anazitumia kuweza kumbariki mtu na kumfanikisha mtu ili aweze kuwa na mpenyo wa kuinuliwa. Sio kumwambia atoe fedha kiwango kikubwa. Maanake watu wengine wanasema toa kikubwa ndivyo utakavyobarikiwa, alafu wanafilisika. Kuna sadaka ya kujimaliza, wamejimaliza kweli mpaka basi wamemaliza, wanafilisika. Amini usiamini, kubali ama ukatae, lakini ufunguo wa mlango wa baraka zako, kuinuliwa kwako, ni namna unavyojitoa. Unajitoaje? Unajitoa sadaka kwa moyo wa tayari, wa utayari, pasipo kushurutishwa. Tunapozungumzia habari ya sadaka, watu wanakimbilia fedha. Kuna namna ya kutoa kwanza. Siku moja niliwahi kumwambia mama mmoja, nilimwombea akapona kisukari.
Nikasema hivi, kabla hujatoa sadaka kwenye kikapu chako, sharti utoe maisha yako kwenye kikapu kwanza. Na hata ukirudi kwenye kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa kwanza, anasema itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, ndiyo ibada yenu yenye maana, yenye kumpendeza Mungu. Sacrificial offering, yani unapojitoa wewe sadaka kwa ajili ya Mungu. Maanake sisi ni wa Mungu, sisi ni wa Mungu. Sema mimi ni wa Mungu. Kama hujui hivyo, kama utambui hivyo, na kila tulicho nacho ni cha Mungu. Hakuna mwanadamu mwenye nacho, hayupo. Na ndio maana anapoondoka duniani haondoki na kitu. Vitu vinabaki hapa, vinatumiwa na watu. Tunarudi hivyo hivyo kwa Mungu na vinabaki kumilikiwa na Mungu hapa duniani. Tunapojitoa kama dhabihu, hiyo ndio ibada yenye maana mbele ya Mungu, yenye kumpendeza Mungu. Sadaka ya pesa au mali inafatana na wewe jinsi ambavyo umejitoa kwa Mungu. Kama Mungu alikubali yeye kujitoa kwetu, akafa kwa ajili yetu, akatupenda upeo hata tulipokuwa tungali wenye dhambi, akatununua kwa damu ya thamani, na akakubali kupoteza ile heshima aliyokuwa nayo na utukufu aliyokuwa nao kule mbinguni, akaja akawa kama mwanadamu, akachukua madhaifu yetu, magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tukapona. Na sisi vivyo hivyo tunahitaji kujitoa. Kwa mfano, mwanamke anapodetiwa, anapochumbiwa au anapopendwa na mwanaume, mwanamke anapokubali kuolewa, hujitoa muhanga maisha yake yote kwa mume, na ndio maana yuko tayari kuvua na kuonesha utupu wake. Anajitoa kabisa, hakuna anachoficha. Anakubali kujikabidhi kwa mwanaume ili ashiriki matunda yatakayotokana na mahusiano yale, ushirika ule. Na kwa sababu sisi tumetafutwa, sisi tumetafutwa. Yesu anasema, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda. Aha. Tuko hapa duniani kwa ajili ya kumzalia Bwana matunda. Kwa hivyo nimesema hivi, amini usiamini, ukatae usikatae, kanuni mojawapo ya kuweza kupata mpenyo wa milango ya baraka zako, mafanikio yako, kibali chako ni kujitoa kwa Mungu, kujisacrifice. Ndio maana unakuta hawa wanaharakati wa imani ya kushoto wanajitoaga muhanga na wako tayari kufa kwa ajili ya imani ya dini zao. Waganga wa kienyeji na wale wanaoabudu katika hayo ya giza giza hujitoa muhanga. Na ndio maana utaona watakwenda kuvunja mama vyungu barabarani, watakwenda kuvunja mayai, yani wako kama vichaa vile, wanatimiza au wanatekeleza maagizo ya ufalme wao. Sisi kama wana wa Mungu tunajitoaje kwa Mungu kiasi ambacho you run crazy, yani unakuwa kama chizi vile kwa sababu ya Mungu? Unampenda Mungu kiasi gani? Unamtii Mungu kiasi gani? Enyi wake watiini waume zenu kama kanisa limtiivyo Bwana Kristo. Sasa sisi kama tukitaka kufunguliwa milango, mwanamke ambaye ni mtii kwa mume wake hawezi kukosa kitu na hawezi kukosa mapato kwa sababu ya utii wake. Tunaweza tukarudi kwa baba yetu wa imani Ibrahimu. Kupata mtoto wa uzeeni ni pale baada ya kuitwa baba wa imani, na kwa sababu alikubali kumtolea Mungu mtoto wake ambaye Mungu alimpa, Na alikuwa anatoa vitu. Hata ukiangalia huko nyuma, mambo ambayo aliyafanya kwa Mungu yalikuwa ni kielelezo ambacho kitampa ukuu, kuheshimiwa, kuinuliwa na kutukuzwa katika maisha yake yote. Password yake ilikuwa ni kujitoa. Kujitoa kwa Mungu na kutoa vile alivyokuwa navyo. Hiyo ni password. Na Ibrahimu, ukisoma hiyo kitabu cha Mwanzo sura 18 ukianzia mstari wa kwanza, Ibrahimu baada ya kupokea wageni, kitu cha kwanza au jambo la kwanza alilolifanya ni kuwakirimu wageni, kutoa, akawapa chakula kinono kwa ajili yao, akatoa ndama aliyenona kwa ajili yao. Lakini pia hakupingana na Mungu juu ya kumtoa mwanawe ambaye aliletewa taarifa, katika umri wako wa utu uzima utapata mwana atakayetoka kwenye viuno vyako. Na baada ya kumzaa ameisha kuwa mtoto mkubwa kidogo, akamwambia amtoe huyo mtoto, amchinje. Alikuwa anapima uaminifu wa Ibrahimu, kama kweli anaweza akathubutu. Kama leo ambavyo Mungu anasema na wewe unaweza ukathubutu kufanya kitu ambacho ni kikubwa mno kwa ajili ya Mungu. Nimeona watu wengi ambao wanajitoa huwa hawafilisiki, hawafilisiki na wala hawaishiwi. Usipingane na Mungu juu ya kujitoa. Tunajua Ibrahimu aliamini kwamba Isaka atafufuka tena au atafunuliwa tena na kuja kuwa baba wa mataifa mengi, maana tayari Mungu alikwisha muahidi uzao mkubwa sana kama nyota za mbinguni na mchanga wa baharini. Tembea na kila ambacho Mungu alisema na wewe toka mwanzo. Mimi ninavyotenda kazi, sina bla bla, sifanyi vitu vya kubeti, sibahatishi, ninasikia sauti nafanya. Hata kama huko nitakutana na mapingamizi, nitakutana na changamoto, mimi I dare, I don't care. Mimi nitadea, nitathubutu, nitafanya, ili mradi nilisikia. Tunamuona baba wa imani anasikia sauti ya Mungu. Mungu anatuma wageni, anawapokea, anawalisha, na baadaye wanatamka neno. Iko siri ya utoaji. Unapotoa ukaufurahisha moyo wa Mungu, Bwana anatamka neno. Kuna watu wanataka watamkiwe neno, hata sio watoaji, ni wachoyo. Wao wenyewe hawajajitoa, wako hivyo hivyo, wagumu kama mbaazi. Mbaazi za miaka 3 ukiichemsha hivi, na watu wengi wako kama mbaazi. Aina tatu za nguvu anazotoa Mungu kwa mtu ili aweze kupata utajiri na mafanikio. Tutaziona hizo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Aha. Kwa hivyo Mungu anatoa nguvu za kupata utajiri. Kwa hivyo utajiri sio dhambi. Maana kuna watu wengine wanasema, oh, Mwemezi amekalia kufundisha mafanikio, akemei dhambi. Mimi nikemee dhambi ya wapi? Nikemee dhambi gani? Nikemee dhambi ipi? Kwa sababu kama wewe ndani ya moyo wako kumejaa dhambi, utakemea dhambi na ndicho unachokiona. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mimi sioni hicho. Mimi ninachoona utajiri. Amenipa nguvu za kupata utajiri na kuwafundisha watoto wa Mungu wapate utajiri, wamjue Mungu anayewapa utajiri.
Nguvu za kupata utajiri. Mungu asemi anatoa utajiri. Kuna watu wanaomba fedha, kuna watu wanaomba Mungu awape utajiri. Hapana, Mungu anatoa nguvu za kupata utajiri. Mungu anapokupa wewe nguvu itakayokusaidia kama utaitumia. Nimesema password. Password ya kufungua mlango ni kujua namna ya ufunguo upi unaotumia kufungulia. Pili, namna ya kutumia nguvu uliyopewa na Mungu ili ikusaidie upate huo utajiri. Kwa lugha nyepesi, unaweza kuwa na nguvu hizi tatu, lakini usipoziweka kwenye utendaji, ukakaa tu unasubiri kuomba, unakuwa kama jiwe. Usiwe kama jiwe. Kule baharini kuna dude linaitwa jeta, linakaa kwenye vikombe viwili. Jeta huwa atembei, anazaliwa hapo hapo, anakulia hapo hapo, labda akisafirishwa na maji. Yeye kazi yake ni kuwasama tu, anaachia lile kikombe, chochote kitakachokuja, uwe mchanga, takataka, anafunga, anatafuna. Usiwe jeta wala usiwe jiwe. Na tuna mawe mengi, tuna mawe mengi. Kwa hivyo watu wengi wanaweza wakafa wakiwa maskini, na wakati huo huo Mungu alikwisha waokoa, alikwisha wakomboa na alikwisha wakirimia jina lipitalo majina yote, na hili jina limebeba utajiri na ndio hatima yao ya mafanikio. Sasa zile nguvu ukipewa ukashindwa namna ya kuzitumia, maana yake ni wewe wala sio Mungu. Sio Mungu. Mungu hahusiki hapa. Tunaona watengenezaji wa simu wamekuwekea namna ya kufungua simu. Nimezungumza habari ya pin card. Pin code wanaita pin code, ili ufungue ile simu card yako, simu iweze kufanya kazi. Ukikosea, kuna namba wamekupa za mfumo wa kufungulia simu, zinaitwa PUK. Yeye kama Mungu anakupa nguvu za kupata utajiri. Nimesema hivi, Mungu sio mchoyo, Mungu sio bahili, Mungu hana upendeleo. Kila mtu anampa. Awe ni Mchina, Muhindi, anaabudu ng'ombe, anaabudu nini, haijalishi hayo. Yeye Mungu amekwisha wapa watu password zao, pin code yao. Sasa ukijua namna ya kuifungua bila kusahau, maana yake tayari hata kama wewe hujaokoka utatajirika tu. Sasa sisi wana wa Mungu, Yesu anasema wana wa nuru hawana maarifa kama wana wa giza. Wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru, kwa sababu hawa wanajua namna ya kutumia zile password yao, namna ya kutumia password yao. Wanajua Mungu amewapa nguvu za kupata, wanatumia hivyo. Wachina, ukienda China huwezi kukuta watu wanaabudu habari za Mungu, lakini ndio wanatengenezea mabasi, ndio wanatengeneza nguo. Hizi nguo zote tunavaa zinatoka China. How? Kwa nini sisi tunasema tumeokoka? Utasema, oh, unajua haya ni mambo ya dunia tu, tutayaacha, hakuna sababu ya kuwa na mali mengi, sisi tutaenda mbinguni kula maisha. Wewe maisha unayala wapi? Sasa kama Mungu amekuweka hapa duniani ule ufurahi, umtukuze Mungu duniani, huku unanungunika, utapasua kweli mbingu utaiona? Huku unanungunika na maombi ya kulalama ya kufunga mlimani, unakula kande, alafu kesho ukirudi unakula kande hizo hizo wakati umefunga. Mwisho tumbo linafungwa unakufa. Sikiliza mwana wa Mungu. Mungu anakupa au amekupa nguvu za kupata utajiri. Tambua namna ya kutumia hizo funguo za kufungulia. Wewe ndio unatakiwa uchukue hatua ya kuutafuta huo utajiri ulioko ndani yako, maana hizo nguvu zinaweza kukusaidia wewe kuupata huo utajiri. Sasa ukiweza, nimesema hivi mwanzo, lazima tupate discernment. Discernment, nguvu ya kutambua wapi funguo zilipo. Manake ukienda nyumba ambayo wanakaa watu watatu, kuna mahali wanawekaga funguo kwenye jiwe au chini ya tofali au Juu ya mlango na kadhalika. Sasa kama usipojua funguo zilipo, ukaanza kutafuta sehemu ambayo hujaagizwa, kweli utapata? Utafungua mlango? Yaani mambo ya kawaida tu, na ndivyo ilivyo. Tunapozungumzia habari ya mpenyo wa kuinuliwa kiuchumi, ni lazima akili yako ya moyoni iweze kufanya kazi vizuri. Uwe ni mtu unayesikiliza na kusikia maelekezo. Funguo zimewekwa chini ya jiwe la kushoto, sio la kulia. Au funguo zimewekwa juu ya mlango. Kwa hiyo ukifika wewe unatoa juu ya mlango, unafungua mlango, unaingia. Mambo yako yanaendelea. Nguvu anazotoa Mungu kwa ajili ya mtu ili aweze kupata utajiri ni hizi hapa. Nitakushirikisha kidogo. Kwanza ni nguvu za kiroho au nguvu za rohoni. Kwa kweli kila kitu unachokitaka kwenye maisha haya duniani kina msingi na asili au mwanzo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana nimesema kama wewe hujasikia kitu ambacho Mungu amesema na wewe toka mwanzo, maana mafanikio ya mtu yako kwenye kile ambacho Mungu alisema tangu mwanzo. Sio mawazo yako, sio hisia na miemko yako, sio maneno uliyosikia wala elimu ulionayo ya darasani. Nini ulichosikia tangu mwanzo? Kwa hivyo kila kitu unachokitaka kinatokana na msingi wa asili au asili yake, mwanzo wake kwenye ulimwengu wa rohoni au ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho una serikali yake, na hizi serikali zake, kuna serikali kuu ya Mungu aliye hai na serikali ya duniani ambayo shetani anaitwa Mungu wa dunia hii, Ibilisi, Mungu wa dunia hii. Kwa hivyo hizi kanuni za ufalme wa ulimwengu wa roho zinatenda kazi kwenye maisha ya mtu vivyo hivyo, kulingana na serikali ipi inayomtawala. Hizi serikali mbili ndizo zinaweza kuamua mafanikio ya mtu au kushindwa kupata mafanikio. Na hakuna mwanadamu ambaye yuko sehemu zote mbili. Lazima uwe sehemu kuu moja, aidha uwe kwa Mungu au uwe kwa Ibilisi. Waibilisi wanajitoa 100%. Ukisikia mtu anaabudu shetani, anaabudu kweli shetani kwa kumaanisha. Lakini ni watu wangapi ambao wanasema sisi tunamwabudu Mungu kwa kumaanisha? Sio kwa sababu wanaenda milimani kufunga au wanashinda wanapiga makelele kama ndege makanisani. Ni jinsi walivyojitoa 100% kwenye ufalme huo. Haleluya. Kwa hivyo ukiwa kwa Ibilisi kupitia mfumo wako ulio kinyume na mapenzi ya Mungu na maagizo ya neno la Mungu, kufanikiwa kwako kunategemea kuvunja sheria, wizi, rushwa, kukwepa kodi, kukwepa haki. Umeona, lazima upite kwenye njia hizo upenye. Maanake kuna mipenyo ya aina nyingi. Kuna kutumia nguvu, kupora, kudhulumu, kuiba, kudanganya, kutapeli. Lakini ukiwa kwenye serikali ya Mungu, hii serikali ya Mungu ina kanuni hivi. Ili ufanikiwe lazima uzingatie maagizo au sheria, taratibu. Uwe mwaminifu kama tulivyofundisha jana, uwe mwenye haki, ukwepe njia zisizo halali kwa Mungu na mwanadamu pia. Ukimtii Mungu na kuweza kumvumilia kudumu katika kutenda yake au mapenzi yake, baada ya muda utaanza kuchomoza na kuanza kwenda mahali nuru yako itatokea mara kama matokeo ya utiifu wako kwa Mungu. Hizo ndizo kanuni au njia ambazo mwanadamu anatakiwa aziishi ili aweze kuwa na mafanikio ya kuinuliwa kiuchumi. Upande wa Ibilisi, kufanikiwa kwako na kustawi kwako kutategemea kudumu katika kuiba, kudhulumu, kuvunja taratibu halali za Mungu, sheria za nchi, na utafanikiwa na utachomoza haraka haraka, lakini anguko lake pia ni kubwa sana na la ghafla. Na ndio maana utaona matajiri wengi kutokana na kuvunja maagizo halali ya sheria halali za Mungu, kanuni za Mungu, wanafanikiwa, wanajenga majumba makubwa, wanafanya vitu vikubwa, wanastarehe sana, wanakula maisha, lakini anguko lao ni kubwa. Wanatoweka kama moshi, wanatoweka kama umande wa asubuhi. Mafanikio na utajiri wako utakuwa ni wa muda. Unaweza ukaangamiza roho yako kama hautagairi na kurejea kwa Mungu mapema. Wanaodumu kwa Mungu na kukubali kusota kwa ajili ya haki na uaminifu, hawa hukusanya taratibu, lakini utajiri na heshima yao hudumu. Wana legacy, wanaacha vitu hapa, majina yao yanaendelea kusemwa, majina yao yanaendelea kutajwa kwa sababu ya utiifu wao, uaminifu wao na kujitoa kwao kwa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo, maana kuna nguvu ya Mungu nyuma yao kulinda kile wanachokipata, kulinda kile walicho nacho. Hii nguvu ya Mungu huwasaidia kuwajengea heshima kulingana na jinsi ambavyo walidumu katika kuvumilia na kungojea pale Mungu atakapokuwa akiwabariki bila kutumia hila, ujanja, ulaghai, utapeli na dhuluma. Tuna watu wengi ni malaghai, matapeli, wezi na kadhalika. Kwa hivyo nimesema watu walioko kwa Mungu wanapokubali kusota kwa ajili ya haki na uaminifu wao, uvumilivu wao, wanakusanya taratibu, lakini utajiri na heshima yao inadumu. Maana nguvu ya Mungu ikiwa nyuma ya kile wanachokifanya, kile wanachokipata na kile walicho nacho, inaendelea kulinda kila walicho nacho na kile wanachokipata. Hii ni nguvu ya kiroho anayoitoa Mungu inayomsaidia mtu huyu afanikiwe na kumzuia yule alaye mnyama wa manyasini. Mambo au baadhi ya mambo ya kufanya ili uweze kuwa na nguvu za kiroho kwenye eneo la mafanikio na utajiri. Jambo la kwanza, uwe mwaminifu kwenye kujitoa sadaka kama nilivyotangulia. Yaani sadaka, kuna watu wanatoa sadaka kwa watu, yaani kazi yao ni kutoa. Mimi nimeishi Dar es Salaam, nimeona wakina Bakhresa hawamjui Yesu, lakini kanuni ya kutoa, kuwasaidia maskini, wakina Leonard Mengi marehemu walikuwa wanawalisha viwete, wanawatoa misaada na kadhalika, na waliwanda wakastawi. Leo kuna watu ambao wanasema role model wangu alikuwa fulani, kwa sababu ya maisha yao ya uaminifu wao walioyaishi na jinsi ambavyo walisupport watu wahitaji, walivyojitoa labda kwa Mungu, wengine wamejenga misikiti, wengine wamejenga mahekalu na kadhalika. Sisi huku watu wengi matajiri hawapendi kujenga hata nyumba za ibada.
Hawapendi kabisa. Yaani hela atoe ajenge nyumba ya Mungu. Unajua misingi ninayofundisha hivi, msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Kwa sababu hao watu wamekulia kwenye nyumba za nyasi. Waganga wao waliokuwa na waagua wanaishi kwenye nyumba za nyasi, kwenye mavumbi. Ukimwambia mtu kununua kigae, kupiga rangi nyumba, ni kazi. Ni kazi. Ni kazi. Yaani mtu anaona la nini? Mtu mmoja akisema jumba lote la nini hili? Yaani kumjengea Mungu nyumba nzuri, watu waabudu wamsifu Mungu kwenye lile lijumba, watu wamekaa chini ya mwavuli. Eti la nini? Unajenga kubwa la nini? Pesa zote za nini? Je, hata kama hizo pesa wangenipa mimi zingenisaidia nini? Sana sana ningekufa tu haraka. Maana yake ukila jasho la watu, ukala damu za watu, utakufa tu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa waaminifu katika utoaji, kusaidia maskini, wahitaji na kadhalika. Wahurumie na kuwasaidia watu wahitaji, wajane, yatima, wagonjwa, wafungwa na kadhalika. Mithali sura 19 mstari wa 17. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Aha. Kwa hivyo tunaona kanuni ya kutoa, unalipwa maradufu. Na ndio maana wale tunaowaita hawajaokoka wanaijua hii kanuni, na ndio maana wanalipwa maradufu kwa matendo yao mema. Mlokole kuja kukupa kitu atakusimanga. Akitoa kitu akusimange. Akitoa kitu anazuia, yani anaona kama anakupa cha nini. Na wewe si uombe, na wewe si utafute, anaanza kukusimanga. Jizoeze kuwa mtoaji kwa watu wengine. Kwanza kama watu wa kiroho. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka, Injili ya Luka, Yesu mwenyewe anaagiza. Kanuni hii ni muhimu sana. 6:38. Kanuni hii ni muhimu. Yesu anasema wapeni watu vitu. Vitu gani? Mimi hapa si ninakupa mpenyo wa kuinuliwa kiuchumi, nafafanusha ili wewe ukifuata hizo njia ukatumia funguo wako wa password yako juu ya vile vitu unavitaka, basi unavani. Wapeni watu vitu, Yesu anaagiza, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Rusi, wewe unatoa? Rusia, unatoaga? Kweli? Kwa hivyo jizoeze kutoa au uwe mtoaji kwa watu wengine. Yesu anasema tuwape watu vitu. Jambo la tatu, hakikisha mahusiano yako na wazazi wako wa kiroho yako sawa. Ni kweli watu tunaweza tukawa tunawaona watumishi wa Mungu ni watu wa kawaida, na wakati mwingine tunawazidi utajiri, tunawazidi mali, tunawazidi elimu, lakini yani ukitaka kuwa mtu mwenye mafanikio, jiconnect na baba yako wa kiroho. Jiconnect na baba yako wa kiroho. Ukiwa kinyume naye, unasema mimi sinaenda kwa Mungu tu, anayekufundisha habari za Mungu nani? Si huyo baba wa kiroho.
Umpende baba yako wa kiroho. Sijafika kwenye wazazi wa kimwili. Mpende sana baba yako wa kiroho, nikwambie. Huo ni mpenyo wa kuinuliwa. Nimeona watu wengi waliofanikiwa ni wale ambao wamekaa karibu na baba zao wa kiroho. Siku moja nilikuwa naangalia wale ambao walikuja kuwa viongozi, wakina Kikwete, kina Lowassa, kipindi chao kile. Walipomaliza chuo kikuu walikaa Lumumba pale, ofisi kuu ya chama kipindi kile. Sasa hivi ni ofisi ndogo. Walikuwa wanatumwa hapo kama watoto. Wanashinda kwenye mbao pale, wanatumwa na wazee na hivi na hivi mpaka mwisho wakatoboa. Unajua, ukiwa chini ya mentor wako, yani baba yako wa kiroho, ukampenda na kuamini juu ya maneno yao wanayokutamkia na ukayafuata, unafanikiwa. Linda uhusiano wako na wazazi wako wa kiroho. Linda uhusiano wako na wazazi wako wa kimwili. Ile Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza, wazazi wa kiroho. Waefeso sura ya 2 mstari wa pili, Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3, linda uhusiano wako na wazazi wako wa kimwili pia. Hawa wazazi wana umuhimu mkubwa sana kwenye kanuni ya mafanikio yako. Lakini kama unawachukulia poa, unawaona tu ni watu wa kawaida walikuzaa na wakati mwingine hawajasoma, neno la Mungu linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Katika Bwana, yani wale ambao ni wazazi wa kiroho. Maana hii ndiyo haki katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Umeona? Kanuni ya kwanza, kutoa sadaka ya mali, fedha. Unapokuwa mwaminifu kwenye mafungu ya 10, unapowahurumia na kuwasaidia maskini, wahitaji, wajane, yatima, wagonjwa na wafungwa na kadhalika. Ukijizoeza kuwa mtoaji kwa watu wengine kwanza, kama neno la Mungu linavyosema kwenye Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38, wapeni watu vitu. Unawapa nini? Maneno ya kuwasengenya, maneno ya kuwapiga, maneno ya kuwachoma wazazi wako wa kiroho. Mimi kuna watu hapa wamefanikiwa, lakini wako nje kule wananirushia mawe. Utakuja kuwa salama kweli? Utakuja kuwa salama? Neno la Mungu linasema, ajidhanie amesimama aangalie asianguke. Whatever, mimi labda umenichukia kwa sababu fulani za kimwili, lakini mimi ni baba yako tu. Huwezi kunikana, hata kama utanikana, hata kama utanisahau. Kuna wimbo unasema blessing follow you. Blessing follow you, maana yake mafanikio au baraka zitakufuata kutokana na jinsi ambavyo umekuwa na mahusiano mazuri na wazazi wako katika Bwana na wazazi wako wa mwili, wa kimwili. Wekeza pesa yako na nguvu yako kwenye kazi ya Mungu. Tukiangalia, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kornelio kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Huyu Kornelio kuna jambo lilimtokea kwa sababu alikuwa ni mwekezaji kwenye ufalme wa Mungu. Biblia inasema Matendo ya Mitume sura 10, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi Kilichoitwa Kaisaria, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Unaona, sadaka zake, umeona, sadaka zake zimefika kuwa ukumbusho. Kazi ni kwako mwana wa Mungu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hiyo ni kanuni ya kwanza, nguvu za kiroho.